Our statement reads as follows. We, as members of the People's Assembly, popularly known as Bunge la Mwananchi Jacaranda, take cognizant of the current political situation in our beloved country. We have been consistent in criticizing this rogue regime ab initio. We are very glad that other Kenyans, and especially the youth, have come up to the same realization. We therefore commend members of Generation Z for acknowledging that this is an oppressive government and going ahead to oust it. We hereby declare our full support towards Gen Z's civil cause. We shall be joining them in the upcoming second round of civil disobedience in the streets of Nairobi and all over the Republic. The enemy of our enemy is our friend. Ruto has always been and remains to be the enemy. Ruto has subjected us to extreme poverty over the last 2 years, and it is alarming that he plans to continue in the same trajectory. This is with no doubt an oppressive regime. Sikio la kufa halisikii dawa.
Dawa.
We are also privy of the presence of members of the US Congress in the country.
Yes.
We are fully aware of the West plans to impoverish Africans so that they can continue riding on our backs.
Yes.
In the spirit of Pan-Africanism, we say not anymore.
No.
Kwame Nkrumah never dies.
Yes.
The first family should therefore start packing their clothes, utensils, and electronics with instantaneous immediacy and fly yonder, because the hashtags are now Occupy State House and Ruto must go.
Must go.
We are coming there on foot, not Uber.
Yes.
We are coming with empty stomachs. We can't afford pizza.
Yes.
We don't have iPhones.
Yes.
Tuko wateja.
Yeah.
We didn't get electricity to charge our mulika mwizis.
Yes.
We therefore call upon our comrades from Kibra and Syokimau, our returning officers from Mathare and Kayole, our special commandos from Githurai, Kariobangi, Kayole and Kawangware to join us in the struggle mpaka Zakayo ashuke.
Yes. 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 Ashuke.
Gen Z, the country is yours for the taking.
Yes. Amen.
Therefore, go ahead and take it faster than immediately.
Yes.
We got you.
Yeah.
Tuko pamoja. Gotha tena.
Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu, mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamuuliza passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai, mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair, ameenda na hiyo gurudumu, ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine. Mnaendelea, unaona sasa, jamani, tukiendelea hii safari, hii gari haifiki pahali inatakikana kufika. Si ndio hivyo? Inafika wakati unasema ai, hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana, kwa sababu tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, hakuna gari ya hata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni.
Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know by the way you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana polepole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumwombea kura huko kwa marais. Pia yeye apate nafasi, akipata tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration That our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya, kwa sababu tukikaa namna hiyo tutakaa vile Mungu anataka.